Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sistahili Adhabu, iliyoandikwa na mtunzi Ahmed Jiriwa. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa unaweza kuisikiliza sasa hivi kupitia application ya SMX app ambayo hii unaweza kuidownload Google Play Store ukaenjoy mwendelezo wa simulizi hii yote kabisa. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 9 tulipoishia, tulikuwa tunaona kwamba Radhia alikuwa amebadilika kweli kweli. Yote inawezekana tukio lile ambalo Isaac alikuwa amemfanyia ndio lilikuwa limemuathiri kweli kweli hata akili yake. Na ni kweli kabisa Faudhia alikuwa anaona kwamba hapa pale papa anahitaji msaada. Karibu sana katika sehemu hii ya 10. Mr. Isaac alikuwa anazunguka tu sebule yake mithili ya mtu ambaye alikuwa anakagua ujenzi. Akili yake ilikuwa ikimzunguka sio haba. Muda wa kufanya kile ambacho alikuwa anahitaji ulikuwa umeshawadia. Ilikuwa ni mbili tu ndio ambayo hii ilikuwa inamfikirisha muda ule. Alikuwa anatakiwa kufanya kitu gani ili mpango wake uweze kwenda sawa sawa. Mara baada ya mafikirio ya muda mrefu sasa alipata wazo ambalo hili hakuwa na jinsi zaidi ya kulifanyia kazi tu. Aliona kwamba alikuwa na muda huo ndio alikuwa anatakiwa kufanya kila kitu, kwa sababu alikuwa anahitaji mpango wake kwa kiwango cha juu kabisa na kuona kama kuna kuweza kushindwa mbele. Kila hatua ambayo alikuwa anaipiga alikuwa anaona wimbi kubwa kweli kweli la mafanikio lililokuwa linataka kumfunika na kumzamisha kwenye ushindi ambao hakuwa anautarajia. Alitoka ndani ya nyumba yake na kisha kuchukua gari moja kwa moja akaanza safari ya kwenda nyumbani kwa Radhia. Alipofika alifunguliwa mlango na mlinzi. Aliingia ndani na kisha aliegesha gari mahali stahiki na kisha aliteremka. Hakumuuliza mlinzi chochote. Moja kwa moja aliingia ndani ambako alimkuta Sofia na alikuwa amejikunyata kando kwenye kona ya sebule, na huku Radhia alikuwa amesimama akiwa amevaa gauni fupi ambalo hili lilikuwa limekomea juu kidogo ya magoti yake. Wakati Isaac alikuwa anaingia hapo ndani, Sofia aliweza kumuona bwana Isaac, lakini Radhia hakuwa amemuona kwa sababu alikuwa amesimama kwa kuupatia mgongo mlango. Malaya mkubwa wewe, unakaa tu kutazama TV muda wote, nadhani umekuja nayo hapa kutoka Mbwinde huko kwenu. Haujui kama kuna kudeki humo ndani, hujui kama nguo zangu ni chafu, kuna kuosha vyombo, eh? Haujui kama tandabui zimetanda kwenye kila kona ya nyumba hii zinahitaji kuondolewa. Haujui kama ndani hakuna maji ya kutosha yanahitaji kuchotwa. Ama unataka yakatike ndio tuanze kuwa hapa? Alikuwa anazungumza vile mambo mengi kweli kweli bila hata kupumzika. Mishipa ya shingo yake ilikuwa imemtoka kwa kufoka kweli kweli. Alianza kufoka tangu Faudhia alipotoka ndani humo na alikuwa amekwenda sebuleni ambapo Radhia hakuwa anajua kabisa, na amekuwa akifanya hivyo aghalabu mdogo wake anapokuwa hayupo. Wakati Radhia akiwa anaendelea tu kumkaribia Sofia, Sofia yeye alikuwa ameyakaza macho yake mlangoni ambako aliweza kumuona Mr. Isaac. Alimuona alikuwa amesimama akiwa anashuhudia akiwa anafokea. Radhia alishtuka kweli kweli mara baada ya kumuona Sofia akiwa ametazama mlangoni. Alipogeuka kistaarabu hakuwa akitaka ukaribu tena na watu wale washenzi ambao hawa alikuwa na hakika kabisa kwamba waliweza kumtenda vibaya hadi kufikia hatua ile ya kuwa mpenda ulabu. Alikasirishwa kweli kweli na ujio wa mtu ambaye alikuwa anamuona mahali pale muda huu. Alimtazama kwa chuki kubwa kweli kweli na alikuwa anapiga hatua za taratibu kumfuata. We mwanaharamu, umefuata kitu gani hapa kwangu? Aliuliza vile Radhia. Nimesema koma na ukome kabisa kuniita mimi shemeji yako, sawa? Ushemeji gani huo wa kisingeli? Naomba utoke nje tafadhali. Alikuwa anazungumza vile Radhia na alikuwa anakata kauli ya Isaac na kuifanya ibaki ikieleaelea tu. Ha, mwe. Aligiza vile Radhia na alikuwa amemfikia mtu ule karibu zaidi. Nisikilize basi shemeji. Radhia, nisikilize tafadhali. Sikuja hapa kisha bali nimekuja hapa kwa lengo la kuyajenga kusudi ujue kwamba mimi sina makosa kwako. Nilikuwa naumia sana kuona kwamba sasa umenitenga kabisa na kuniona mimi ni mbaya wakati sikukufanyia baya lolote ile. Na sasa hivi niko hapa kusudi kukueleza ukweli kabisa wa mambo jinsi yalivyo. Utanieleza kitu gani Isaac ambacho kitakaa katika moyo wangu mara baada ya kufanikiwa kuyafanya maovu yako yote ulionifanyia? Hivyo nataka kuniambia kwamba sio wewe uliyenibaka, si ndio manake? Mtu wa mwisho alikuwa ni nani? Isaac, umeniharibia kabisa. Umeharibu maisha yangu mimi, mpuuzi mkubwa wewe. Nilikuwa sijawahi kabisa kukufikiria kwa mabaya hata kidogo. Hivyo nawezaje lakini Isaac? Unawezaje? Machozi yalikuwa yameshaanza kutapakaa juu ya kioo cha macho yake.
Alifinya macho yake ili kusudi kufunga kiasi kuweza kuyaruhusu machozi mengi kuanza kumtiririka kwa fujo. Alilia kweli kweli kwa kwikwi, akapata kigugumizi cha kuzungumza. Tafadhali tukae chini tu. Alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamshika begani Radhia. Alikuwa anazungumza vile Mr. Isaac kwa sauti ya upole sana iliyojaa upendo hali ya juu kweli kweli. Niache. Alifoka vile Radhia na huku alikuwa anapangusa huo mkono kutoka kwenye bega lake. Isaac alimwacha binti huyo na kisha alichagua kochi moja mle ndani akajikalisha na huku alikuwa ni mpole kweli kweli mithili ya mtu anayejutisha nafsi yake. Kwa maana hata kutoka ndani ya nyumba yangu hutaki, si ndio manake? Wewe ni mbabe sana Isaac. Unanionyesha jinsi unavyonidharau na kuniona mimi na mwanamke tu ambaye tayari ulishanitia vidole upendavyo. Kwa hivyo sina lolote la kukufanya, si ndio manake? Ni bora utoke ndani ya nyumba yangu tafadhali sana. Na wewe malaya wa kike, toka hapo nenda chumbani kwako. Unakaa hapo na kushangaa tu asiyokuhusu. Alimgeukia vile Sofia na kisha akambwatia. Sofia alinyanyuka taratibu na huku alikuwa analengwa lengwa na machozi, akaelekea chumbani kwake muda ule. Nisikilize Radhia. Huenda nilichokuja nacho hapa kinaweza kuyabadilisha maisha yako mazima. Alizungumza pale Isaac akiwa anazidi kumsihi Radhia akae kwenye kiti. Sio kweli mimi nakataa, alafu hivi ulifikiria kitu gani hadi ukaamua kunitendea unyama kama ule Isaac? Aliuliza vile Radhia na huku alikuwa anavuta kiti ambacho kilikuwa pembeni yake. Aliketi taratibu na huku alikuwa anamtazama bwana huyo usoni. Bado huniamini? Eti kwamba wewe si ambaye uliyenibaka? Ndio, sio mimi Radhia. Ni nani sasa Isaac? Hapa ndipo sasa panaponifanya nijiulize pasipo kupata mpangilio mzuri wa majibu. Sikatai kabisa kwamba ulikuwa na mimi ukumbini Radhia, na nikawa na kushawishi unywe pombe, ndio hayo sikatai. Najua kwamba ndio ulitaka kukataa kabisa, lakini baadaye ulikubali na kusema kwamba hukuwahi kimya. Wewe mshenzi kabisa. Mimi Isaac ndio nilikubali kunywa pombe? Una uhakika kwamba mimi mwenyewe ndio nilikubali kunywa pombe? Hebu acha kucheza na akili yangu Isaac. Unataka kuniambia kwamba mimi nakuongopea Radhia? Hapana, mimi sina matani na wewe. Ulikunywa na kwa mara ya kwanza kabisa ukasema kwamba pombe ni tamu sana na hutojaribu hata kuiacha kwa sababu huku unakunywa ukidhani kwamba pombe sio nzuri. Alizungumza vile Isaac na kumfanya Radhia kuwa mkimya ghafla. Alikuwa anasikiliza maneno yake na alikuwa anaizungusha akili yake imfunulie kumbukumbu ya kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na mwanaume huyo kama kilikuwa na ukweli. Aliona kwamba sio kweli kabisa. Akili yake haikuwa imehifadhi kumbukumbu ya namna kama hiyo. Lakini kwa nini sasa amekuwa ni mlevi kupindukia namna hiyo? Na hatamani kabisa kweli kuiacha pombe sasa hivi? Hili nalo lilikuwa ni swali lake la pekee kabisa la kujiuliza. Ulikunywa vibaya sana pombe ile siku Radhia. Ulilewa sana na ukawa huwezi kabisa hata kuendesha gari. Lakini na mimi nakumbuka nililewa pia. Kwa nikamwambia kijana wangu atuchukue na kisha kutupeleka nyumbani kwangu. Tulikwenda mpaka nyumbani na ulipofika nyumbani kwangu ukasema kwamba unahitaji kunywa pombe zaidi. Na mimi sikuwa nahitaji kukupinga, tukanywa na sijui nini ambacho kilitokea mara baada ya hapo. Lakini tukajikuta wote tukiwa tunafanya mapenzi. Tulijikuta hivyo tu, alieleza pale Mr. Isaac. Mwili wa Radhia ukaanza kutetemeka kwa kile ambacho kilikuwa kinasimuliwa na mwanaume huyo. Ina maana kwamba alishiriki penzi na shemeji yake kwa sababu ya kuzidiwa na kilevi? Hapana, ilikuwa haiwezekani kabisa. Radhia alikuwa anajihisi vibaya mno. Moyo wake alikuwa na uhisi kama ulikuwa unataka kutoka hivi. Alikuwa amemsaliti mpenzi wake kwa sababu ya pombe. Ni kwa nini sasa amekubali ushawishi wa huyo ibilisi? Isaac, huenda ulipanga kunishawishi kunywa pombe kusudi nifanyie mchezo usiofaa. Ni kwa nini lakini umeamua kuniumiza kiasi hicho? Alizungumza Radhia na huku alikuwa anatazama pembeni kwa aibu. Sijui hata ni kitu gani, lakini sione kama kuna ubaya wowote ule mimi. Ishia hapo hapo Isaac. Unataka kusema kitu gani? Yaani unataka kusema kwamba hakuna ubaya wa wewe kushiriki na mimi ngono Isaac? No, no. Wewe ni shetani Isaac. Wewe ni shetani kabisa. Alipiga kelele Radhia na huku alikuwa anazichangua nywele zake kweli kweli. Alikuwa amechanganyikiwa, hakutaka tena kumwona Isaac mbele ya macho yake. Alimfukuza na kumwambia kwamba aondoke kabisa hapa nyumbani kwake, lakini Isaac aligoma kabisa na kuonyesha kabisa kwamba hakuwa na mpango wa kuondoka hapo. Hakuwa na mpango kwa muda ule. Alikuwa ametulia tuli tu akiwa anaendelea kumsikiliza Radhia ambavyo hivi alikuwa anafoka kwa sauti kali ya juu. Alimwambia aondoke, amuache na maisha yake. Ameridhika kuishi hivyo na ameyapokea maisha yake mapya kabisa ambayo haya alikuwa amemtengenezea, lakini hataki hata kumuona hapo nyumbani kwake. Isaac alitoa simu yake mfukoni mwake na kisha akawa anaminyaminya hivi na kupapasa vidole vyake juu ya kioo cha simu hiyo.
na huku alikuwa anamtazama bado binti huyo. Isaac, usinifanye mimi punguani kabisa. Utaondoka ama utoki? Aliuliza vile Radhia, na huku alikuwa sasa anataka kusimama, lakini Isaac aliwahi na kisha kusimama yeye, na huku alikuwa anajitoa hapo kwenye kochi. Nitaondoka Radhia, lakini bado sijui kosa langu ni lipi hasa hadi unifukuze nyumbani kwako kama mbwa. Anyway, huenda kitendo cha kukushawishi wewe kunywa pombe kilikukera na kukipenda, lakini huenda ile ndio ilikuwa ni sababu ya mimi na wewe kukutana na kuanzisha mahusiano Radhia. Alizungumza vile kwa utulivu mkubwa kabisa Isaac, na huku alikuwa amesimama nyuma ya Radhia. Radhia alikuwa anahitaji kusema jambo, lakini Isaac aliendelea kuzungumza. Usiniambie eti uhitaji tena kuingia kwenye mahusiano mara baada ya Ramadhani kufariki dunia. Radhia, unajua kabisa kwamba kuna maisha baada ya kumpoteza mpenzi wako. Laiti kama maisha yangekuwa kama unavyotaka yawe, tusingekuwa tunafaidi matunda ya mimea ambayo tuliipanda, ambayo kila mwaka inazaa matunda na inaisha, lakini haichoki hata siku moja kutuzalia matunda mengine pindi ambapo muda wake unafika. Je, nayo ingezaa kwa msimu mmoja tu na kisha inakoma kutozaa tena? Unadhani ingekuwepo Radhia? Radhia sio kama alikuwa amekaa kimya eti kwa sababu alikuwa anavutiwa na kauli za Isaac. Hapana, kilichokuwa kinafanya kukaa kimya ni kwamba kinywa chake kilikuwa hata hakinyanyuki kabisa. Mwili wote ulikuwa unatetemeka kiasi cha kuyahisi maneno yake yalikuwa yanagongana. Hata mimi nina haki ya kumiliki mwanamke mrembo kama wewe. Nadhani pia nitafurahi sana kama nitafanikiwa kukumiliki, na bila shaka huu ndio wasawa. We, Isaac. Toka. Nasema toka na inatosha kabisa. Naona sasa huu ni wakati wa mimi kufa, siwezi kufanywa shimo la taka. Nenda na ninaomba ufute kabisa mawazo kama hayo eti mimi niwe kwenye mahusiano na wewe. Kama ni hivyo ndivyo ulivyokuwa unafikiria baba, basi umeula wachuya. Ondoka. Nitaondoka ndio Radhia. Nitaondoka wala usijali. Alizungumza vile Isaac, na kwa alikuwa anaipareza simu yake na kisha kutafuta mahali ambapo alikuwa ameweza kuhifadhi ule mchezo mchafu ambao huu alikuwa ameurekodi masikini. Aliupata na kisha kuminamia Radhia kwa nyuma akiwa anamuonyesha, na huku alikuwa anaendelea kuzungumza. Unaonaje lakini nikikuonyesha huu mkanda unaotuonyesha tukiwa tunafurahia maisha? Ilikuwa poa sana kama ambavyo naona hapa. Tazama jinsi ilivyokuwa. Sote tulikuwa tumeelewa vibaya mno. Radhia hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anatazama mbele ya macho yake. Hakika ilikuwa ni video ya ngono kabisa, tena alikuwa anafanya kwa kulifurahia tendo akiwa na Isaac. Alikosa pozi Radhia masikini. Alisimama na kisha kujikuta alikuwa anachanganyikiwa na kumtazama Isaac mithili ya mtu ambaye alikuwa anatazama nini sijui. Hii video nitakaa nayo mimi, na kama utahitaji niifute, basi ni jukumu lako wewe. Unapajua nyumbani kwangu na nina uhakika kabisa namba yangu ya simu bado hujaifuta pia. Muda wote unaweza kunipigia uniambie utakuja lini nyumbani kusudi tuyajenge. Alizungumza vile Isaac, na kwa alikuwa anarudisha simu yake mfukoni mwa suruali yake, na kisha aliondoka kwa mwendo wa taratibu hadi alipofikia mlango. Hauna haja ya kuhuzunika tena hadi watu wakajua kwamba kuna tatizo linakuzonga Radhia. Wewe kuwa na amani tu, kwa sababu hili ni la kawaida sana na linarekebishika vizuri tu. Kama utafanya unavyojua wewe na kuwataka watu wengi wajue kama ndugu yako na watu wako wengine kwa lengo baya, basi na mimi sitaona aibu kuisambaza hii video kwenye mitandao yote ya kijamii. Nadhani itakuwa ni mbaya sana kwako wewe, lakini sitapenda tufike kwenye level kama hiyo. Kwa hivyo kuanzia sasa futa huzuni kwenye macho yako, usiende kinyume tafadhali. Na ukija nyumbani kwangu hakikisha unakuja peke yako. Alimaliza kuzungumza pale Isaac na kisha alifunga mlango na kuondoka. Ulikuwa ni msumari wa moto kweli kweli ambao huu ulikita kwenye sehemu mbaya ya moyo wake. Alibakia alikuwa amesimama mithili ya mtu ambaye alikuwa amepatwa na ugonjwa mbaya wa kiharusi. Hakuweza kupiga hatua hata moja mbele. Hakuweza kukaa, ni kama alikuwa ameshikwa na kitu kwenye mwili wake na kumbana kisawasawa. Macho yake yalikuwa na ushanga tu mlango, tadhani labda alikuwa anamuona Isaac akiwa anapotelea nje ya geti. Mungu wangu, ni kwa nini mimi sasa kwa kila kitu? Nimekukosea nini labda, ama kuna jambo lolote baya ambalo nimemkosea huyu mwanaume? Maana hii sasa ni too much. Sitakubali kabisa, lazima najue namna ya kuweza kumwadabisha ila kusudi anikome kabisa. Akili yake ilikuwa naomba haya maneno, lakini bado hakuwa na uhakika nayo kabisa kama anaweza kuwa suluhisho la swala hilo. Kila akiyakumbuka maneno ya mwisho ya Isaac, moyo wake ulikuwa unamwenda mbio kweli kweli. Hakutakiwa kabisa kukurupuka kufanya maamuzi.
Na kama atakurupuka ni wazi kabisa kwamba atashindwa mahali pa kuhifadhia sura yake isifadhaike. Mbona amepatikana Radhia masikini? Isaac ameniingilia kimwili. Mungu wangu jamani, mimi nimekuwaje hivi Isaac wewe? Yaani wewe kweli unadiriki kunivua nguo mimi na kuniingilia? Alikuwa analalamika kweli kweli Radhia. Hakuna kabisa sababu ya Isaac kuweza kumfanyia unyama kama ule. Kulikuwa kuna njia za kupita ili kusudi kuweza kuingia kwenye mahusiano. Wao walikuwa ni binadamu na huenda wangeweza kuelewana kwa sababu mpenzi wake hakuwepo tena duniani. Alimchukia sana mwanaume huyo kwa kumfanyia hivyo, lakini aliona kwamba ngoja awe mpole kusudi afanikiwe kuifuta hiyo video, kwa sababu kama ataendelea kujifanya alikuwa anajua huenda akajikuta pabaya kweli kweli. Hakuwa anajua kabisa Radhia kama mlango muda ule ulikuwa unafunguliwa, na ndani humo alikuwa anaingia mdogo wake pamoja na mama yake wakiwa mbele yake. Radhia alikuwa anatazama mlangoni, lakini akili yake ilikuwa imeshasafiri kwenda kwenye kile ambacho alikuwa amekiona kupitia simu ya Isaac. Alikuwa anawaza tu kuhusu ile video ya ngono. Alikuwa amefanya ngono na aliyekuwa rafiki kindakindaki kabisa wa mpenzi wake. Na tena kila kitu ambacho kilikuwa kimefanyika chumbani kilikuwa kimerekodiwa. Ilikuwa ni aibu kubwa kabisa hii kama Isaac ataamua kuisambaza ile video mtandaoni. Radhia mwanangu, sauti hii kali iliweza kumshtua kutoka kwa mama yake kiasi cha kuyapeperusha mawazo yake yote. Radhia alistaajabu kweli kweli kumwona mama yake na mdogo wake Faudhi walikuwa wamesimama mbele. Ina maana kwamba hakuwaona tangu anaingia ndani hapo. Alibabaika katika kuitikia. Umekumbwa na kitu gani malkia wangu hadi ukawa hivi ninavyokuona? Mama yake alimtupia swali hilo. Sina tatizo lolote mama, niko sawa tu, alijibu vile kwa babaiko lililokuwa limejaa wasiwasi mkubwa kweli kweli. Huna tatizo? Radhia alitikisa kichwa juu chini mithili ya midoli ambayo hii inaendeshwa kwa betri. Huna tatizo? Kwa ningekuita zaidi ya mara moja na ukabaki ukinikodolea macho tu kama umeona mzimu nyumbani kwako. Unadhani kwa hivyo kweli mimi nitaamini kwamba huna tatizo mwanangu? Wakati mama yake akiwa anazungumza hayo, macho yake yalikuwa sasa anatazama hiyo sebule kwa uzuri kabisa. Aliweza kumwona mama yake alikuwa na Faudhia sambamba, na kwa wakati ule Sofia naye pia alikuwa anatokea jikoni na alikuwa amenyongea kabisa. Alikuwa anajilazimisha kufurahia pale ambapo alikuwa amemwona Faudhia pamoja na mama yao akiwa ndani. Alisogea hapo na kisha kumsalimia mama yule ambaye huyu aliitikia ndio, lakini bado akili yake ilikuwa iko kwa mwanawe tu. Faudhia, kwani umemwambia kitu gani mama jamani? Aliuliza Radhia mara baada ya kumwona mama yake alikuwa na hema juu juu, na huku alikuwa na hamu kweli kweli ya kutaka kujua kile ambacho kilikuwa kimemkuta binti yake kilikuwa ni kitu gani. Nisingeweza kuvumilia kabisa dada. Umebadilika mno, umekuwa kama simba humo ndani. Watu hatuna amani kabisa dada. Nimejaribu kwa kadri ya vile ambavyo nilikuwa naweza walau urejee kwenye hali yako ya kawaida, lakini ni kama nilikuwa nacheza kidalipo tu. Unadhani mimi ningefanya kitu gani sasa? Alizungumza vile Faudhia. Radhia akawa kimya kabisa, na mama yake alikuwa anamtazama usoni. Taratibu mama huyu alimshika mkono mtoto wake na kumuongoza mpaka palipo na viti ambavyo hivi vilikuwa vimeizunguka meza ya kioo, na kisha waliketi. Kimya kilikuwa kimekita katikati ya watu hawa wakiwa wanatazama tu usoni. Pembeni yake alikaa mdogo wake, na huko Sofia alikuwa amesimama mbali kwa uoga, kwa sababu alikuwa anajua kwamba muda wowote anaweza kufokiwa kama nini sijui. Sofia mdogo wangu, hebu nenda kamletee mama juisi ya parachichi, alizungumza Radhia kwa upole kweli kweli. Sofia kwa sekunde kama 30 alikuwa amebaki tu anamshangaa tu dada yake huyu. Alikuwa anashangaa kwamba leo amekuwaje, maana siku zote amekuwa ni mkali, leo imekuwaje? Alistaajabishwa kweli kweli na ule upole na kauli yake ya kama hapo mwanzo alivyokuwa amemzoea. Kwa sekunde hizo akawa sasa hajajisogeza hadi Radhia alipovunja tena shingo na kumtazama. Ndipo binti huyu alipoelekea friji mle ndani. Ni kama alikuwa anatoka kwenye ile ndoto ambayo alikuwa hajui kabisa. Ni kama alikuwa ameingia kwenye sayari mpya kabisa ambayo kila ambalo alikuwa analiona kwake lilikuwa ni jipya kabisa akilini mwake. Ni wazi kabisa akili yake ilikuwa katikati ya giza kubwa kabisa. Unaona sasa kwamba hata Sofia haamini kabisa kama ni wewe ndiye ambaye umezungumza hivi kwa upole. Alizungumza vile Faudhia kiasi cha kumfanya dadake avunje shingo kumtazama. Machozi yalianza kumtoka upya kabisa. Sasa alikuwa analia kwa yale yote ambayo alikuwa ameyafanya, na kila ambapo alikuwa anakumbuka alikuwa anajikuta akiwa anatamani kutaka kuwa muwazi kabisa kuhusiana na yote ambayo alikuwa amefanyiwa, ingawa hakuwa anajua kabisa kama mdogo wake aliweza kumweleza mamake kila kitu ama la. Hili hakuwa na uhakika nalo.
Hata hivyo hakupata msukumo wa kueleza kila kitu ambacho kimemtokea hadi kuwa kwenye mabadiliko ambayo alikuwa nayo, kwa sababu kauli ya mwisho ya Isaac ilikuwa ikimfunga kabisa asiseme chochote. Hauna haja ya kuhuzunika tena hadi watu wakajua kwamba kuna tatizo linakuzonga. Kuwa na amani kabisa, kwa sababu hili ni la kawaida kabisa na linarekebishika. Kama utafanya unavyojua wewe na kuwataka watu wengi wajue, ama ndugu zako ama watu wako wengine wa karibu kwa lengo baya, basi hata mimi sitakuwa na aibu ya kuisambaza hii video. Maneno haya ambayo alikuwa ameachiwa na Isaac yamekuwa ni kama dawa ya kumweka sawa Radhia, lakini pia yalikuwa ni kama kifungo kikubwa kwelikweli cha kuifunga akili yake isiyo huru kufanya chochote juu ya ubaya ambao aliweza kufanyiwa. Mama yake alichukua jukumu la kumbembeleza akimtaka aeleze kile ambacho kilikuwa kinamsumbua. Alieleza Radhia ndio, lakini alieleza yale yasiyokuwa sawa kabisa, kwa sababu hakutaka mama yake ajue kwamba alibakwa, na tena alibakwa na rafiki wa aliyekuwa mchumba wake, ingawa alikuwa kwenye kubabatisha tu kwa sababu hakujua kama mdogo wake hakuwa ameweka wazi kila kitu. Kutokana na kupindua pindua maneno, mama yake alijawa na huruma sana dhidi ya binti yake Radhia, hasa pale alipoelezwa kwamba binti yake alishindwa kabisa kuwa kwenye hali ya kawaida kila ambapo alipokuwa anamkumbuka mchumba wake Ramadhani. Alijiona yupo kwenye mikosi sana, kwa sababu Ramadhani alikuwa amefariki muda mfupi tu kabla ya kufunga ndoa yao. Siamini kabisa na siwezi kuwa kwenye mahusiano na mwanaume mwingine wakati najua kabisa kwamba bado Ramadhani wangu huyu. Hivi ndivyo ambavyo alikuwa anaweza kutoa hada kwa mama yake, na mama huyo sasa akadaika kweli kweli, kwa sababu alijawa sana na huruma. Hapo ndipo sasa alipoweza kupata hakika kwamba huenda mdogo wake hakuwa amemweleza jambo hili mama yake. Mama akachukua jukumu la kumbembeleza na akamembelezeka kweli. Hakutaka tena kuweka huzuni kwenye moyo wake kama ambavyo alishindikizwa na Isaac. Alikuwa anahitaji kila mmoja pale ndani sasa ajue kwamba alikuwa amerejewa na ufahamu wake wa awali. Dada, aliita vile Sofia, lakini akashindwa kabisa kuzungumza, na badala yake alikuwa na vikunja kunja tu vidole vyake vya mikono yake, na huku sura yake alikuwa anatazama chini, angali bado alikuwa amesimama katikati ya ile sebule. Njoo Sofia, njoo hapa uzungumze, tatizo ni nini? Alizungumza vile Radhia. Moyo wake ulilipuka kwa kutokuelewa kabisa kile ambacho kilikuwa kimesababisha kufanya vile. Ilikuwa ni ajabu hiyo. Hata hivyo bado alikuwa na wasiwasi kwamba huenda mara baada ya mama yake kuondoka hali ingeendelea kuwa vile vile. Alipiga moyo konde akasogea hadi pale ilipokuwa meza na kisha aliketi. Wote sasa walikuwa wanamtazama yeye huyu Sofia. Sema tu kile ambacho ulichokuwa unahitaji kuzungumza Sofia mwanangu. Mama huyu alimwambia vile Sofia. Dada, hata mama atakapokuwa ameondoka hauta. Aliendelea kufinya finya tu vidole vyake Sofia bila kuendelea kuzungumza. Sema tu Sofia, usiogope, alisisitiza vile mama Radhia. Hautaendelea kutofokea tena kama tulivyozoea. Alimaliza kuzungumza ile Sofia, na kwa mikono yake alikuwa anamtetemeka kweli kweli. Radhia alikuwa anajua kabisa namna gani ambavyo alikuwa anamfanyia binti huyo na mdogo wake. Sio kama hakuwa anakumbuka, alikuwa anakumbuka vizuri kabisa yote, lakini hakuwa na nafasi ya kuambia kwa wakati ule. Alikuwa anahitaji kusubiri mamake aweze kuondoka ndipo sasa wakaishi na kuzungumza nao kwa utulivu. Radhia alikuwa kwenye wakati mgumu kweli kweli, na alikuwa anajiona kwamba alikuwa ni mfungwa asiyejua lini kifungo chake kingeweza kufunguliwa. Hakujua kabisa. Usijali kabisa mdogo wangu, tutayazungumza na naamini kabisa kwamba iliyokwisha kupita yameshapita, alizungumza vile Radhia, na huku alikuwa kwenye tabasamu jepesi. Kwa siku ile walikaa wakiwa na furaha kubwa kweli kweli. Hata ule wasiwasi na huzuni ya Sofia ni kama ilipata likizo, kwa sababu walipika pamoja na dada yao Radhia, wakala meza moja wakiwa pamoja na mama yao vizuri kabisa. Hata walipofika muda wa kuondoka sasa, aliwaasa kwamba wawe na imani, lakini wasiishi kwa kulumbana tena, na alikuwa anamsihi zaidi Radhia kwamba maisha siku zote yamejaa mitihani na hakuna wa kuweza kuipitia mitihani hiyo isipokuwa mwanadamu peke yake. Kwa hivyo mtihani huo wa yeye kuondokewa na mchumba wake katika hatua za mwisho kabisa katika ndoa yao ulikuwa ni mtihani pia, ingawa ulikuwa ni mtihani mgumu sana kuupitia, lakini haukuwa na namna, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio anayepanga mja wake aweze kupitia mtihani huo. Alimtaka apige moyo konde na kuganga ya mbele, akiacha sio ndwele yapite tu. Radhia alifarijika kwa kusikia sauti ya mamake ikimwasa kama hivyo. Alijihisi faraja kwelikweli ndani ya moyo wake. Alijiona walau sasa yuko ndani ya dunia tena, ingawa alikuwa na makubwa ambayo haya yalikuwa yanampatia hofu moyo wake. Mama yao aliaga wakamsindikiza hadi kwenye gari, walimuaga na kisha aliondoka zake huyo mama yao.
Mwili wangu ulijawa na ubaridi mkali kweli kweli. Sikuwa nikihitaji nguo nzito ya kujikinga na ubaridi ule, kwa sababu haukuwa ubaridi wa kusema kwamba nivae nguo nzito ya kuweza kunikinga na baridi. Nilikuwa nahisi kutetemeka kutokana na yote ambayo niliweza kuyaeleza kwa mzee Chambo, baba mkwe wangu. Yalikuwa ni mambo ya kutisha kweli kweli kiasi kwamba mzee huyu alibaki mdomo wazi. Nilimueleza hayo yote kupitia ndoto mbaya ambayo hii niliweza kuiota usiku wa siku iliyopita. Ilikuwa ni ndoto mbaya kweli kweli. Na nakiri kabisa kwamba mimi na mke wangu hatukuweza kabisa kulala usiku ule. Mimi ndio sikuwa na lepe la usingizi tena, na mke wangu pia lepe lilimtoka kutokana na hali ambayo mimi alikuwa ananiona kwamba niko nayo. Na kama kila mtu anavyojua kwamba mke wangu hujivika koti ambalo mimi nimelivaa kiasi cha kila ambacho kinanitokea mimi na kinamgusa pia kwa kiwango kikubwa tu. Nilikuwa nimekaa nyuma ya nyumba yangu mara baada ya kama dakika 5 ama 6 tangu mzee Chambo kuondoka hapo. Akiniacha mwenyewe tu. Aliniambia kwamba nisiwe na shaka kabisa, bali nivumilie hadi jioni ya siku hiyo ambayo angeweza kunipeleka huko porini ambako huko kulikuwa na kaburi letu la wazi kabisa, mimi pamoja na Jimmy. Nilikuwa nimeshajijua tayari kusema ukweli, na kumbukumbu zote zilikuwa zimeshajijenga katika ubongo wangu. Ramadhani ndio jina langu. Naitwa Ramadhani Mwishehe. Mimi ni mtoto wa mzee Mwishehe mwenye Hamisi. Baba yangu alikuwa ni mzee sana, asiyeweza kutembea kwenda umbali mrefu. Na sio kwamba hakuwa na nguvu za miguu, hapana. Tatizo kubwa ambalo lilikuwa linamsibu babangu yalikuwa ni macho. Baba alikuwa ni kipofu kabisa, asiyeweza kabisa kuona. Macho yake yalikuwa hayaone kabisa. Mimi ndiye ambaye nilikuwa ni tegemeo lake kubwa kweli kweli. Mr. Isaac, ni kwa nini uliamua kunitenda kama haya? Hivi hakutosheka hata kidogo kwa msaada ambao tulikuwa tunakupatia wa kuhakikisha unajijenga tena kimaisha mara baada ya kufukuzwa kazi, na huko ulikuwa unataifishwa mali zake zote mara baada ya kugundulika kwamba ulikuwa na mhujumu uchumi mzuri serikalini? Nawaza mimi Ramadhani, sijui hata ni kwa nini serikali haikuamua kukufunga maisha gerezani na ikaamua kukufilisi na kukunyima kabisa mafao yako na kisha kukuacha uraiani. Ni huruma zetu wenyewe, Isaac. Huruma zetu sisi kama wewe ni rafiki yetu kipenzi ndizo ambazo zimetuponza na kutuweka kwenye hatia mbaya kabisa kama hii. Isaac, nakwambia kabisa kwamba sikustahili adhabu kama hii. Mimi pamoja na rafiki yangu kipenzi Jimmy hatukustahili kabisa hii ukubwa hata kidogo, Isaac. Milioni 50 kila mmoja alitoa kwenye akaunti yake ya benki ili kusudi tukutoe kwenye wimbi la kudhalilika mtaani kama rafiki yetu. Ulikuwa ni rafiki mzuri ambaye ulitebeba kwenye nafasi yako kazini. Lakini mbona sasa umetutenda kama haya licha kwamba tulikusaidia sana, Isaac? Niliyakata mawazo yangu na kuzungumza kwa uchungu sana na kwa machozi yalikuwa yananitoka. Lile pigo baya kabisa ambalo sijawahi kabisa kulishuhudia kwenye maisha yangu lilikuwa linajirudia tena kila wakati kwenye akili yangu. Lilikuwa ni pigo la chuma kizito kama nondo ambayo ilikuwa inatua kwenye kichwa cha Jimmy. Nilikuwa naona kabisa ubongo ule, sijui ni damu ilikuwa imechanganyana na ubongo, vilikuwa vinaruka hewani, na huku yule mpuzi alikuwa anacheka kwa kutoa pigo lile, wakati bwana wake alikuwa amekaa kwenye chaga la mti mmoja pembeni akiwa ananing'inia kama mtoto mdogo aning'iniavyo kwenye bembea. Ilikuwa na kumbukumbu mbaya kabisa katika akili yangu, na hii ndiyo iliyoweza kunifunulia yote tangu mwanzo hadi kujikuta niko mikononi mwa mzee Chambo. Nakumbuka nilimsimulia kila kitu mzee. Nilimsimulia. Ilikuwa ni asubuhi tulivu kabisa, asubuhi ambayo niliamka na kuitazama saa ya ukutani moja kwa moja. Ilikuwa ni tayari imetimilika saa 3 na dakika zake hivi mapema asubuhi hiyo. Nilikuwa nimekwisha kujifanyia usafi, na kwa wakati ule nilikuwa na ratiba moja tu ya kuelekea kuliko na gari kubwa la kuhifadhia mizigo yangu. Nilikuwa nimeadia kukutana na wateja maeneo hayo. Nilitoka na kisha nikafunga mlango nikaelekea gari langu vizuri kabisa na kuliondoa gari hapo kwenye maegesho. Nilikuwa naishi peke yangu ndani ya jumba hili kubwa tu. Sikuwa na mfanyakazi wala msaidizi yoyote. Ni mchumba wangu tu ndiye ambaye alikuwa amenikataza kufanya hivyo. Ndio, nilikuwa na mchumba na nilikuwa mbioni kufunga naye ndoa kabisa. Alikuwa anafahamika kwa jina la Radhia. Kusema ukweli, nilikuwa nampenda sana huyu mwanamke. Na sio kama nilikuwa nampenda kwa sababu ya ukwasi wa familia yake ama utajiri ambao alikuwa nao yeye mwenyewe. Hapana.
Pana, alikuwa ni mwanamke ambaye hata yeye mwenyewe pia alitokea kunipenda kwa dhati kweli kweli, bila kujali namna ambavyo mimi nilikuwa na pesa ndio na mimi. Kwa hivyo sidhani kama kulikuwa na uwezekano kwamba tulipendana kwa nafasi zetu. Nadhani ilikuwa ni kwa sababu tu mioyo yetu ilipendana kwa dhati kweli kweli, kwa sababu hatukukutana kibiashara wala kimatumizi. Tulikutana kwenye sherehe moja ya kushtukizwa iliyofanywa na Rosanna ambaye ni Radhia ndiye aliyekuwa anamfanyia rafiki yake huyo. Watu wale walikuwa ni marafiki wa siku nyingi kabisa, Radhia pamoja na Rosanna. Kwa hivyo ilikuwa ni sherehe ya kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Hapo ndipo sasa kama utani vile, mimi na Radhia ndio tukajikuta tukiwa tunajenga ukaribu na hatimaye sasa kuingia kwenye mahusiano. Mahusiano yetu yalidumu mno na sikutaka kuchelewa kumuoa huyu binti kabisa. Lakini yeye mwenyewe ndiye alikuwa anarusha hii ahadi ya ndoa akidai kwamba bado alikuwa anahitaji kumalizia mambo yake muhimu ili kusudi akitulia kwenye ndoa asiwe anafikiria kabisa kuhusu mambo hayo. Nilimkubalia tu na nilishukuru kabisa kwa kuwa hata yeye pia alikuwa na nia thabiti kabisa na mimi. Hata kwao pia nilishafika na kujitambulisha, hata nikafunga uchumba. Sikuwa nimewasiliana naye kwa muda wa miezi miwili tangu aliponiambia kwamba alikuwa kwenye hatua za mwisho za kufanya mitihani yake ya mwisho ya kuhitimu masomo yake ya elimu ya juu. Kwa hivyo alikuwa kwenye maandalizi. Hii ndiyo ilikuwa ni kawaida yangu, huwa sikupenda kabisa kumkwaza ama kumweka na wasiwasi, hata wapo kwenye maandalizi ama hata ndani ya mitihani hiyo. Niliendesha gari kwa mwendo wa kawaida tu hadi nilipofika kwenye eneo la gari langu. Lilikuwa ni gari kubwa tu la kuhifadhia mizigo yangu, ambapo muda mwingi nilikuwa nikishinda hapo kutokana na wateja wangu wengi kuja katika eneo hilo kwa wingi. Walikuwa ni wateja wa jumla na rejareja ambao walikuwa wanafika kununua mizigo, mandhari ni mitumba na kadhalika pia. Niliegesha gari langu mahali ambapo wanaegesha kila siku, na kisha niliteremka mara baada ya kulizima gari langu. Niliwaona watu watatu waliokuwa wamesimama chini ya kivuli cha mti wa mwembe uliokuwa mbele ya jengo langu la kuhifadhia na kuuza bidhaa hizo. Ilikuwa ni jengo kubwa sana na ndio jengo ambalo nilikuwa nafanya biashara zangu pia mbalimbali. Na pia kulikuwa kuna jengo jingine mbali na hapo ambalo hili nalo pia nilikuwa nalitumia maalum kwa ajili ya kuhifadhia tu bidhaa. Lilikuwa ni jengo lenye bidhaa zangu nyingi mno kiasi kwamba hakukuwa na nafasi hata ya kuweka miguu. Ni siku moja tu iliyopita ndio nilikuwa nimeagiza mzigo mpya kiasi cha kulifanya jengo hilo kujaa hadi mlangoni. Nilikuwa nahamisha kidogo kidogo kutoka huko naleta kwenye jengo hili kwa ajili ya kufanya biashara. Halikuwa wazi. Watu wengi hata dadangu na rafiki zangu walipafahamu hapo ninapofanya biashara, lakini huku hakukuwa na mtu ambaye aliweza kupafahamu kabisa. Sikuwa na sababu za kufanya hivyo, lakini pia sikuwa na sababu za kuwafanya watu wajue. Nilifika pale na kisha kwa sababu ya wale watu walionibeza kwamba nilikuwa nimeridhika sana kimaisha kiasi cha kulala mpaka jua la utosi linikurupue. Walikuwa wanadai kwamba wao walikuwa wamefika hapo tangu asubuhi kabisa jogoo la kwanza linawika. Nilitabasamu na kwa kuwa nilijua tabu za wateja wangu, niliwasikiliza shida zao na kisha nikawahudumia kulingana na mahitaji yao, na wakanilipa stahiki yangu na kisha waliondoka vizuri tu. Niliendelea tu kukaa hapo nikiwahudumia wale wateja waliokuwa wakifika hadi pale ambapo niliamua kufunga mlango kwa kurudisha na kuacha maagizo kwa mlinzi ambaye alikuwa analinda katika eneo hilo, na mimi nikaelekea kupata mlo wa mchana kabisa. Muda ulipokuwa umekimbia sana na mimi sasa sikuwa nimetia kitu chochote tumboni. Ilikuwa ni saa 6:20 tu. Kwa hivyo nikaona kwamba niende kula chakula kizito kabisa. Nilielekea kwenye mgahawa wa karibu na eneo langu la biashara ambapo nilikula ugali wa dona na samaki mkubwa aliyeambatana na saladi. Nilikula nikashiba, nikaagiza juisi ya nanasi, nikashushia mlo wangu, ndipo sasa nikarejea eneo langu la kazi nikiwa na chupa kubwa ya maji baridi ya mkononi. Nilikuwa naendelea tu kumsimulia simulizi hii ambayo kwa bahati nzuri akili zangu na kumbukumbu zangu zote zilikuwa zimerejea. Kwa hivyo ikabidi nimsimulie yote mzee Chambo kule kijijini. Niliendelea tu kumsimulia. Sikuwa nimekaa sana mara baada ya kufika katika eneo langu la kazi kabla simu yangu haijaita. Nilitazama kwenye kioo kuona kwamba mpigaji alikuwa ni nani. Nikaona kwamba jina la Jimmy ndio lilikuwa linaonekana kwenye simu yangu, kumaanisha kwamba huyo ndio alikuwa ananipigia. Nilipokea simu ile. Halo Jimmy, vipi? Nilizungumza vile kisha nikasikiliza kwa muda kabla ya kuendelea. Vipi, amefikia hapo kwako ama amefanya kukupigia simu? Nilisikiliza tena kwa takriban dakika 2 hivi. Yalikuwa na maelezo marefu ambayo haya yaliniacha mdomo wazi kabisa. Sikuwa na uwezo wa kuyahimili. Hakika yalikuwa ni mazito kweli kweli. Ni lini kadhia hiyo imeweza kumkuta?
Hatimaye sasa nikauliza, na huku nilikuwa na kimuemue cha kutaka kujua zaidi. Bado nilikuwa naendelea tu kuisikiliza sauti ya Jimmy ambayo hii ilikuwa inanipatia taarifa hiyo yenye msisimuo wa kuhuzunisha kabisa. Aisee, basi mimi nipo hapa, yeye akija atanikuta tu hapa, lakini hata wewe pia uje tukutane hapa kama inawezekana, au sio? Nilizungumza vile na kisha kusikiliza majibu ambayo hayakunipa kabisa muda mrefu wa kusikiliza kabla ya kuishusha simu hiyo kutoka usawa wa sikio. Nilishusha pumzi nzito sana na huku nilikuwa najenga picha isiyoeleweka kabisa. Taarifa ile ilikuwa ni taarifa ya mshtuko kweli kweli. Isaac eti alikuwa amesimamishwa kazi. Nilistaajabu, na tena inaaminika kabisa amefilisiwa kila kitu ambacho alikuwa nacho. Najua kabisa kwamba hakuwa na nyumba, lakini alikuwa anamiliki magari matatu ya kifahari ambayo haya alikuwa anafanya nayo starehe. Alikuwa akiishi kwenye jumba kubwa la kifahari ambalo alikuwa amepanga. Haya ndiyo yalikuwa na maisha yake bwana Isaac. Sasa amefutwa kazi na hajaachwa kila kitu hata kimoja. Yote haya yalikuwa yanapita kichwani mwangu tu, na alikuwa ananiumiza kweli kweli mimi kama rafiki yake wa karibu kabisa na Isaac, kwa sababu mbali ya ukaribu wetu mkubwa, lakini pia alikuwa ni msaada mkubwa sana kwangu na hata kwetu mimi pamoja na Jimmy pia. Tulikuwa tunamtumia sana Isaac yeye kwenda kukomboa mizigo yetu mikubwa bandarini, na sio kwamba tulikuwa hatulipi kodi, hapana. Tulikuwa tunalipa vizuri, lakini ili kuepuka usumbufu wa kusubiri sijui nini na nini, kwa hivyo tulikuwa tunamuona yeye zaidi na mara chache maafisa wengine kwa kutoa kidogo kitu, na kisha tunapewa nafasi ya umuhimu zaidi. Tulikuwa ni marafiki mno mimi, Jimmy pamoja na Isaac, kiasi kwamba tulikuwa na jambo ambalo angefanya bila kutushirikisha sisi. Kwa hivyo hii ilipelekea sisi kumjua kwa kiwango kikubwa, hata anasa zake zote ambazo alikuwa anafanya sisi tulikuwa tunazijua. Hakukaa hata siku moja akakumbuka maisha mbeleni. Yeye alikuwa anafikiria tu pale ambapo anakanyaga tu na kisha bandua mnyayo, basi amesahau kabisa alichokiacha nyuma. Nijenge namjengea nani sasa? Alikuwa anafikiria hivyo Isaac kwamba hahitaji kabisa kujenga nyumba. Alikuwa anasema kwamba amezaliwa kuja kula maisha na sio kuijaza ardhi hata watu akakosa pa kupumulia. Na alikuwa anasema kwamba kama atabahatika kuzaa watoto, basi watoto waje tu kutafuta vya kwao pia nao hapa duniani. Haya ndiyo yalikuwa na maneno ya Isaac mara nyingi, na kwa akiwa kwenye viti virefu kaunta pembeni, akiwa amezungukwa na warembo wa kila rangi. Alikuwa anajua kutumia pesa bwana huyu, na pesa ikajua kwelikweli kutumika kwa bwana huyu, bwana Isaac. Kauli yake hii mara popote ambapo namkuta anafanya starehe na warembo wakali, alikuwa anaitamka kwamba presha hana, kama sio mimi kumshawishi anunue kiwanja na ajenge kwa manufaa ya baadaye, huenda hata ramani ya kiwanja asingeijua kabisa jinsi gani ambavyo anachora. Alifanikiwa kununua kiwanja akajenga msingi, lakini hakufanikiwa kuendeleza msingi ule hadi wakati huu unapokea taarifa kutoka kwa Jimmy kwenye simu kwamba Mr. Isaac amesimamishwa kazi mara baada ya kugundulika kwamba alikuwa na matumizi mabaya ya pesa kule kazini. Hakuwa na mahala pa kukimbilia kabisa Mr. Isaac. Asingeweza kabisa kukimbilia kwa marafiki zake anaofanya nao starehe. Angekwenda kueleza kitu gani kwanza? Angeambulia fedheha na aibu tu. Siku zote rafiki wa kutumia naye anabaki kutumia naye tu, lakini ule wa kujenga hata wakati wa matatizo ndio wa kwanza kabisa kumkimbilia, hata kama hujawahi kabisa kumwona mwema wakati akikushauri mambo yaliyo mema. Ndicho ambacho Isaac alikuwa amekifanya. Nilikuwa naendelea sasa kusubiri, nikaona taxi ilikuwa inaingia. Ilikuwa inaingia taxi na kisha mlango wake ulifunguliwa, akateremka bwana Isaac akiwa mnyonge kabisa. Ile gari iliondoka akawa anarusha hatua zake za taratibu kunikaribia mimi. Hakuwa anatembea kwa mwendo wake wa kibosi kama ambavyo tulikuwa tumemzoea. Alikuwa anatembea kiunyonge kabisa bwana Isaac. Kaka, vipi habari za muda? Nilimsalimia vile Isaac nikiwa nimesimama tu na kumbatia mkono. Bado nilikuwa na mheshimu kweli kweli kwa umri wake, na hata ile nafasi yake ya awali bado nilikuwa naiheshimu. Alikuwa anapenda kuniita dogo mara nyingi. Salama tu kaka, lakini mambo yamebadilika sana kama upepo unavyobadilisha uelekeo wa hisia. Nimekuwa mwehu hohe hahi, naweza kuchanganyikiwa kabisa kama nisipokuwa makini kaka. Nilistaajabu kweli kweli kwa maelezo hayo. Nilistaajabu kwa sababu ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa Isaac alikuwa anaonyesha upole na majivuno yakiwa hayajulikani kabisa alikoelekea. Amekuwa namna gani huyu Isaac? Nikaamini kabisa kwamba kweli dunia hufunza mtu yale ambayo ameshindwa kufunzwa na wazazi wake. Na ukisikia dunia hada ulimwengu shujaa, hii ndiyo sasa ilikuwa maana yake. Kama wazazi wake walishindwa kumkunja angali mteke, dunia sasa imekuja kumvunja kabisa akiwa mtu mzima.
Nimezipata taarifa kaka, pole sana kwa maswaibu aliyokukuta. Ni uchawi tu mdogo wangu, njaa pamoja na fitina tu. Kuna watu wana wivu sana mimi kuwa na magari ya kifahari na kuishi kitajiri. Watu kumbe walikuwa nakirika sana kiasi kwamba wakaanza kuniharibia ile mradi tu ile nafasi yangu wakae wao. Alinikatisha vile mbele Isaac mara baada ya kutaka kumuuliza. Uchawi na wivu kwa sababu wanaishi kitajiri? Ni sawa ndio, lakini ni maisha gani ambayo watu walikuwa wanatakiwa hasa kumwonea wivu huyu? Huku kumiliki magari ya kifahari na kuyapaki kwenye majumba ya kupanga kila leo ama? Hapana. Sikuwa naliamini hilo kabisa, na nikaona kabisa kweli Isaac akili yake ilikuwa imevurugwa. Karibu basi ukae kwanza kaka, naona uko juu juu tu kama mkungu wa ndizi. Nilimwambia vile, naye sasa ni kama alishtuka hivi akajikuta akiwa amejibwaga kwenye msingi wa baraza wakati nilikuwa nampisha kwenye kiti kusudi akae. Alikuwa amechanganyikiwa kabisa bwana Isaac. Kaa kwenye kiti hiki hapa kaka, nilimwambia vile, lakini hakuhitaji kabisa kukaa kwenye kiti. Alikaa kwa kujinamia tu mithili ya mkiwa. Maisha yangu yameharibika sana Ramadhani. Yaani hapa sina hata ndururu, nipo nipo tu. Wameniweza kweli wale washenzi. Alizungumza vile Isaac na kwa alikuwa amejinamia. Sasa niliona chozi lilikuwa linadondoka mchangani dhahiri kabisa. Isaac alianza kuyajutia maisha yake aliyokuwa anaishi. Sikuwa nimewahi kabisa kuzungumza chochote. Alitikisa kichwa na kwa alikuwa anaendelea tu kuzungumza. Nyumba niliyokuwa nimepanga kodi yake imeshakwisha. Nilikuwa natakiwa kulipa kodi mwezi huu, lakini sasa hakuna kitu ambacho tutaishije sasa hapa mjini. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Isaac. Mimi nilikuwa ni msikilizaji tu. Kumbuka kwamba hizi ni kumbukumbu ambazo zimeshanirejea, na hii story ndio nilikuwa namsimulia mzee Chambo kule kijijini mara baada ya kumbukumbu zangu kunirejea. Je, ni kitu gani kilitokea mpaka nikakutwa shimoni kule polini na mzee Chambo? Ndiko ambako tunaelekea kukujua. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 11. Mimi naitwa Felix Mwenda.